Magoha amesema kwamba shughuli ya kuwateua wanafunzi kwa ajili ya kujiunga na shule za sekondari ilifanyika kwa kuzingatia vigezo maalum ili kuhakikisha usawa na uwazi. Hata hivyo, amedokeza kwamba wanafunzi wengine wapatao 7,900 wakiwemo wafungwa na wengine walio na umri wa juu hawatajiunga na kidato cha kwanza.
Baada ya ngoja ngoja ya miezi miwili baada ya matokeo ya KCPE kutangazwa, hatimaye safari ya kidato cha kwanza kwa watahiniwa 1,171,265 wa KCPE kujiunga na kidato cha kwanza imeanza rasmi. Ila wanafunzi wengine takriban 8,000 hawatajiunga na kidato cha kwanza. Na licha ya chaguo la mwanafunzi kuzingatiwa pakubwa, wapo waliokosa kupata shule walizochagua kutokana na makosa yaliyotajwa na Waziri wa Elimu Profesa George Magoha kuwa wanafunzi wengi kuchagua na kupendelea shule moja tu.
For example, there's a school in Western Kenya where everybody just applied to the same schools in the same sequence.
Licha ya mchakato mzima wa kuwateua wanafunzi kuendeshwa kwa kompyuta, ipo minong'ono kwamba wazazi na walezi watazidi kuwatia wakuu wa shule kwenye shinikizo za kubadilisha chaguo la wanafunzi.
I'm happy that the Form 1 selection was delayed up to this point. I would even have been more happier if it had been pushed maybe up to the end of the month, so that parents have only 1 month to August, because there will be a lot of running around. Now parents wanting to change or requesting placement of children in other schools other than where their children have been called.
Never again should we have every child, every parent chasing after Alliance girls and Alliance boys. We want to even see that not all parents are chasing after Kenya High and Mangu, so that education being an equalizer is something that can be obtained in any institution, whether a national school, extra county school, or county school, or even what we call the CDF schools, and still give a chance.
We are very happy with the fact that transition is actually almost 100%. I am saying 100% because the students who did the examinations were about 1.179, and around 1.171 have already been selected to go to schools. This is wonderful.
Students who've been placed in the day schools, that is in the sub-county secondary schools, they should take advantage of that. Let the child commute and come back home to school and home, so that the burden will be less, and also the parent will be able now to take charge and do the real parenting of that child.
Mwanafunzi bora wa kike kote nchini Faith Mumo alichaguliwa kujiunga na shule ya Kenya High, naye mwanafunzi bora wa kiume Samuel Mahano akajiunga na shule ya Mang'u High. Shadrack Miti, KTN News.
Mtazamaji, gumzo kuhusu urithi wa kiti cha urais baada ya Rais Uhuru Kenyatta.